Huko Kigoma, mkuu wa mkoa huo Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amepiga marufuku vitendo vya baadhi ya wanawake mkoani humo kuwadhulumu na kuwatishia kuwafukuza wanawake pindi wanapothubutu kutetea haki zao. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati akifunga maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mkoani humo ambayo kimkoa yamefanyika katika kijiji cha Kinyinya, kata ya Nyamutukuza, wilayani Kakonko. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mkoani Kigoma ambayo yamefanyika katika kijiji cha Kinyinya, kata ya Nyamutukuza, wilayani Kakonko yameanza kwa mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kuongoza zoezi la usafi na uchangiaji damu katika kituo cha afya cha Nyanzige. Kisha akakagua vikundi mbalimbali vya kina mama vinavyojishughulisha na shughuli za ujasiriamali.
Kwa kila makusanyo ya ndani 5% ni haki yenu nyinyi, mpewe, mzalishe, lakini mrejeshe kama mkopo, sawa? Maria, wanasemaje?
Ndio, tutalifanyia kazi na tutawajibu.
Lini? Lini?
Kesho mkuu utaifanyia kazi.
Ikafuata burudani kutoka kwa vikundi hivyo. Ndipo ukawadia wasaa kwa mkuu huyu wa mkoa kutoa neno kwa kina mama, huku akisisitiza suala la usawa na umoja katika kuchangamkia fursa.
Tanzania sasa ina uhuru wa miaka zaidi ya 50. Bado malalamiko na manunguniko ya kunyanyaswa, kuonewa yanaendelea. Tokeni huko sasa. Fikeni mahali mkasema sasa basi.
Kuhusu baadhi ya wanaume kuwanyanyasa na kuwafukuza wake zao.
Sitaki kusikia mkoa wa Kigoma wanaume wanafukuza wanawake. Nataka kusikia mkoa wa Kigoma wanaume wakichoka kwenye ndoa wanaondoka.
Mapema akimkaribisha mkuu huyu wa mkoa kuzungumza katika maadhimisho haya, mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amewataka wanawake wilayani humo kujiunga kwenye vikundi mbalimbali vya ujasiriamali.
Mimi niwaombe wale ambao hawako kwenye vikundi, ni wakati mwafaka sasa wa kujiunga kwenye hivi vikundi. Ukijiunga kwenye hivi vikundi utapata mafunzo ya ujasiriamali, utapata mikopo, masoko yatakuwa ni rahisi kwa sababu ukizalisha mazao yako utajua wapi pa kuuza. Lakini ukiwa mwenyewe tu huwezi. Dunia leo lazima tushikamane, na ndio maana kwenye taarifa kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, lakini vikiwa vingi vinasaidiana. Sasa tujiunge kwenye hivi vikundi.
Mtazamaji wa TBC, hivi ndivyo maadhimisho ya siku ya wanawake katika mkoa wa Kigoma yalivyohitimishwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma huu. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kinyinya, kata ya Nyamtukuza, mimi ni Egidius Audax wa TBC.